Naam, na sasa tuelekee kule Mandera ambapo zaidi ya watu 2,000 wamelazimika kuhama makazi yao huko Mandera kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha katika sehemu hiyo. Nyumba kadhaa zimeharibiwa huku familia katika maeneo ya Mandera Mashariki, Kaskazini na Magharibi zikiathirika.
Kwa muda usiopungua mwaka mmoja, kaunti ya Mandera imeshuhudia mikasa ya kimazingira, ukame uliokithiri na mafuriko. Familia zilizoachwa huru zinahitaji usaidizi baada ya nyumba zao kujaa maji kutokana na mafuriko. Kwa muda wa saa 12 kumekuwa na mvua nyingi iliyosababisha baadhi ya barabara kutopitika.
Njia yote ya maji imefungwa, njia yote ya maji ambayo ilikuwa inaelekeza maji yote kwa mto imefungwa. Kwa hivyo tunataka kwa haraka serikali ya kaunti pamoja na ile ya national waje kwa haraka watoe hao watu wenye wamekaa kwa njia ya maji, na pia watengeneze ile njia mwafaka ya hii maji kupitia.
Akikagua athari ya mafuriko hayo, gavana wa Mandera Mohamed Adan Khalif alitoa wito kwa wakazi kuwa macho anapovuka pahali palipo na mafuriko. Alisema serikali itaanzisha mpango wa kusambaza vyakula vya msaada mara moja kwa familia zilizoathirika.
There will be a long time effect on this in terms of the health animals that we have, because the few who came out of the drought might again have a challenge when it comes to the vector diseases. We are on high alert. We just procured small consignment to deal with that.
Kipindi hiki kutakuwa na mvua ambayo itakuwa ni nyingi na itakuwa na ya upepo, na tumeanza kuwahamasisha wananchi ili waweze kuhamia katika nyanda za juu ili kuepusha mikasa yoyote ambayo inaweza ikawakumba.
Hapo jana familia 50 katika kaunti ya Mombasa waliathirika na kero la mafuriko kufuatia gharika iliyoshuhudiwa katika eneo la pwani. Msongamano mkubwa ulishuhudiwa kwenye barabara zinazoelekea na kutoka kisiwani na viunga vyake, ambapo kundi la maafisa wa dharura wa kaunti walifika hapo kwa shughuli ya uokozi. Wenyeji wametahadharishwa kujiandaa kwa gharika zaidi, kwa mujibu wa shirika la utabiri wa hali ya hewa. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.